Naam, tunaelekea visiwani Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amezitaka nchi za kusini na mashariki mwa bara la Afrika kuongeza mapambano dhidi ya vitendo vya utakatishaji fedha na ugaidi ili kuondokana na umasikini. Dr. Shein ametoa wito huo mjini Unguja wakati akifungua mkutano wa 17 wa Baraza la Mawaziri la Umoja wa Nchi za Kusini na Mashariki mwa Bara la Afrika ESAMULAGI kwa niaba ya Rais Dr. John Magufuli, ambapo Tanzania imekabidhiwa uwenyekiti wa baraza hilo kwa kipindi cha mwaka mmoja kutoka Zimbabwe.
Fedha nyingi zinakosekana katika mambo haya. Laitani tungefanya jitihada kama nilivyosema, nchi zote kwa pamoja tukaongeza nguvu, basi fedha hizi ambazo tunazihitajia zingesaidia sana kujenga nchi zetu. Kwa hivyo jumuiya yetu ina kazi kubwa. Mkutano huu wa leo ni mwendelezo wa mikutano 16 iliyomalizika, lakini kubwa zaidi safari hii nchi yetu Tanzania chini ya uongozi wa Dr. Philip Mpango, waziri wa fedha na mipango wa Jamhuri ya Muungano, imechukua dhamana sasa ya kuwa wenyeviti na kuendesha. Lakini nchi yetu ipata heshima kubwa sana kwa ndio sekretarieti ya makao makuu ya nchi zote hizi ambazo zinapambana na mambo ya fedha na biashara haramu. Wananchi watuunge mkono.
Kwa upande wake, waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango, ambaye amepokea kijiti cha kuongoza baraza hilo kwa kipindi cha mwaka mmoja, ameahidi kuendeleza mapambano dhidi ya vitendo hivyo ambavyo amesema vinakwaza maendeleo ya nchi.
Dhibiti maana yake zile fedha ambazo zingetumika kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu, na tusingelazimika hata kwenda kuombaomba huko nje kwa ajili ya wahisani nchi rafiki kutusaidia tena fedha za maendeleo. Kwa hili ni jambo kubwa sana ambalo tunafanya. Kwa hiyo katika ukanda wetu huu kuna nchi ambazo nyingine hazijatunga sheria za kudhibiti utakatishaji wa fedha haramu, lakini pia tuko katika hatua mbalimbali. Kwa hiyo chombo hiki kazi yake kubwa ni kusaidiana.
Umoja huo ulianzishwa mwaka 1999 mjini Arusha, ambapo hivi sasa makao makuu ya sekretarieti yako jijini Dar es Salaam.